Amesikia hajasikia? Ai, huyu jamaa hajasikia. Nataka tuseme kwa nguvu mpaka hiyo chai anakunywa asikie ikionja kitunguu saumu haki ya nani. Nakwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe, tuko hapa Githurai na tunakupeleka nyumbani. Na hapo ndani iko mwanaume ingine nataka tuongeleshe, anaitwa Kimani Ichung'wah. Huyo lazima tumuongeleshe leo tukiwa Githurai, sababu aliita watu wa Githurai ati ni wakora, aliita watu wa Githurai ati ni goons. Sasa hao watu aliita goons wako wapi hapa? Nani anarusha mawe? Nani anaweka bunduki? Nani anaweka tear gas? Alafu unasema ati watu wa Githurai wametoka hapa wameenda Kikuyu. Hapa tunapigwa na nani? Na si tuko kwao, na si tuko Githurai. Nani anapiga sisi? Hakuna haja kuita watu waungwana kama watu wa Githurai ati wao ni goons. Lazima tu point Ichung'wah. Hata wewe Kimani Ichung'wah, wewe Kimani Ichung'wah, wewe hata sio wetu, wewe unaitwa Kipngetich, wewe sio wetu, ndio unapiga sisi. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tunatembea kila mahali Kiambu hii, tukitembea kila mahali. Tulitoka Githunguri, hakukuwa vita, hakukuwa mawe, hakukuwa tear gas. Tumetoka Ruiru pale town, hakukuwa vita, hakukuwa mawe, hakukuwa tear gas. Tumetembea kila mahali, Gatundu South, Gatundu North, Juja, kila mahali tumeenda, hakuna vita, hakuna mawe, hakuna tear gas. Mbona tukikuja Kikuyu huko ndio tunapigwa? Sababu huyo mtu ni muoga na ameisha hapa Kiambu yote. Si mambo ndio hayo? Na ndio tunasema leo tunataka kufanya declaration ya Githurai. Wewe Kimani Ichung'wah, ukikuja hapa Githurai, haki ya nani hatukubali uongee? Hatutakubali. Si ndio? Sababu swali ni rahisi. Jorie kana ndikorie? Niulize ama nisiulize? Niulize yeye. Kama wewe Ichung'wah haukubali sisi tuongeleshe watu ama tusikilize viongozi ambao tunapenda, sisi ni nani tukusikilize wewe na hatukupendi? Yeah. Harambee! Kwa hivyo tunaambia Ichung'wah na wale wengine wabunge wasaliti, sababu tuliambiwa na Riggy G, tukikasirika tunaanza kuimba, wao wakisimama hata kama tuko na Kasongo, wao wakisimama hata kama wamefuatwa na Kasongo, sisi tunaanza kuimba one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term kwa Kasongo. Si mambo ndio hayo? Thome mohoro arĩa mekũigua rũthiomi. Unajua hapa Githurai tuko wote na wote tumekubaliana ni one term, si ndio? Lakini sababu najua hiyo lugha ya mama, si nisome hiyo muktasari. Nĩ mohoro kuma Githurai ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Githurai nĩ mamenyithio nĩ Riggy G ũrĩa kwahanaga Ol Kalou. Riggy G amera atĩ Kasongo anyuire maĩ cuba ĩngĩ na ĩngĩ 16. Aende asiende? Oro kahinda-inĩ kau andũ a Githurai nĩ mahĩtũkia moiga ũtanaingĩra Mount Kenya no nginya ũkamba kwaria na mũthuri ti Rigathi wa Gachagua. Na mũico mũico andũ a Githurai nĩ matangatha moiga atĩ mera mũmbunge ũgwĩtwo Anthony Kipngetich Ichung'wah atĩ rĩrĩa agoka Githurai no nginya angĩamba gũkamera nĩ sorry nĩ ũndũ wa kũmeta mĩkora. Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Mimi nawapenda sana watu wa Githurai na tutaendelea kuwapigania. Na hapa kwa Riggy G, mayao diroima, mayao diroima, harambee!
Harambee! Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, Githurai hoi! Niko na kijana ingine hapa, mheshimiwa kutoka Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa pale Kajiado North.
Ruiru hoye! Ruiru hoye! Kule Kajiado tunasema ni one term. Hapa Mwihoko mnasemaje? Ni one term. Kasongo one term. Aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni muuaji sio muuaji? Huyu Kasongo anajifanya mtu mwerevu sana. Mnaona anapandisha mafuta na 50, anashukisha na 10. Hiyo mahesabu yake si ni ya Oscar Sudi? Si ni ya Oscar Sudi? Hiyo mahesabu imeenda shule ama haijaenda? Alafu huyu Kasongo anakuja hapa Mount Kenya kusema amefanya maendeleo. Hii area yenyu amewajengea barabara? Amewajengea barabara? Ameinua watu ya bodaboda? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kiongozi ya Mlima Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Nani atakuwa rais 2027? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Tukimuuliza mambo ya maendeleo anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na Kasongo, nani fala? Nani fala? Kasongo ni fala, si fala? Ni fala, si fala? Na wale wanamfuata ni mafala, ni mafala. Chama yenyu inaitwaje? Chama yenyu inaitwaje? Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani 2027? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Asanteni sana.
Haya, Mwihoko hoi! Mwihoko hoi! Niko na kijana ingine shupavu, Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala.
Githurai oye! Githurai oye! Mwaka wa 2024 na 2025, William Ruto alituma askari wakaua vijana wetu hapa Githurai, akawapiga risasi. Sasa William Ruto anadhani sisi ni mafala, ameamua ati kwa sababu next year ni mwaka wa kura, ati anataka sasa kuita hizo familia azilipe milioni 3 3 kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ni sawa, William Ruto, kama wewe unaona bei ya mtu na mtoto wa mtu ni milioni 3, ile siku utaita mafamilia kule State House, sisi Wakenya wote tutachukua M-Pesa namba yako, tukutumie shilingi moja moja, ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako, tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, sio muuaji? Huyu jamaa ametupangia fujo. Kila mahali tunaenda anatutumia askari. Ati sasa kama askari wanatufuata nyuma, ati wanatafuta maisha ya huyu Riggy G. Ndiposa mnaona Riggy G anatembea kila siku na helmet, anatembea kila siku na bulletproof. Wewe William Ruto, tunataka kukuambia kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse Riggy G, utaona hii Kenya itafanya nini. Mwaka wa 2022, William Ruto alisimama akaita wamama wa Kenya, akawaambia kwamba akipata uongozi atapunguza bei ya gas kutoka 2200 mpaka shilingi 300. Sasa jana Jamaa anasema ati amepunguza bei ya mafuta taa. Sasa William Ruto, tunakuuliza wewe, unataka wamama wetu waache kupikia gas warudi kupikia stove? William Ruto ni bure, sio bure? Mwaka wa 2025 William Ruto ulisimama kwa bunge ukasema kwamba unaenda kuunganisha stima katika kila nyumba. Ukaenda ukajifanya unaweka stima kwa nyumba ya matope. Sasa jana William Ruto amepunguza bei ya mafuta taa, ati anaambia Wakenya waanze kuona na koroboi. Huyo ni fala, sio fala? Ni bure, sio bure? Boda watakuwa wanatumia pikipiki bila mafuta. Sasa jana nimesikia akisema ati nyinyi watu wa boda ati mnatumianga mafuta taa kwa bodaboda. William Ruto ni chizi, sio chizi? Sisi tumeamua Kenya nzima kwamba tunafata Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amesema jambo moja. William Ruto amechukua bei ya mafuta, anadanganya wananchi ati kwamba ni zile vita za Iran na kule USA. Ati anasema ati kwa sababu Iran wamefunga pale ile maji yao ndio maana bei imepanda juu. Ningependa kutangazia William Ruto, vile tunaongea saa hii, USA na Iran wamekubaliana, wamefungua hiyo barabara. Sasa regesha bei ya mafuta chini. Na kama hautaregesha, William Ruto, kama hautaregesha, sisi tutafanya maandamano kubwa kabisa chini ya siku 7. Na mnajua, niseme nisiseme, unajua huyu jamaa ni muoga kabisa. Mliona juzi Riggy G aliita tu press, akamutisha, by saa 9 amepunguza shilingi 10. Sasa sisi tunajua trick ya huyu mtu. Unajua Riggy G alikuwa deputy president yake. Si mnajua mimi nilikuwa secretary general yake. Tunajua siri zote za huyu jamaa. Sasa hivi huyu Rigathi Gachagua ameshika Riggy G, ameshika William Ruto masikio. Methu ameshika William Ruto mikono. Huyu Karungo ameshika William Ruto miguu. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa alicheza na fire. Huyu jamaa alicheza na moto. Hatutaruhusu William Ruto alale usingizi. Si ndio? Mimi nasikia saa hii William Ruto kila saa usiku anaangalia clip, anaona Riggy G jamaa hata hapati usingizi. So mimi naomba tafadhali 2027 niko na swali nataka kuwauliza. Mko tayari? Leo hii hapa Githurai, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na huyu Riggy G, mutapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote. Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya. Mwihoko hoi. Mwihoko hoi. Si tumesema King'ara aende nyumbani? Tuanze kutafuta mjumbe. Tuanze kutafuta mjumbe. Sasa wale wanataka kupigania kiti cha ubunge cha Ruiru na DCP, naomba tupeane heshima, tusikizane, na ukimaliza kuongea ugoje.
Mama Mheshimiwa Esther Gathogo.
Asanti, asanteni sana. Harambee! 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 Asanteni sana watu wa Githurai. Hapa tuko progressive harambee. Si mama aliwaletea hii barabara? Si ni mimi nilileta hii barabara? Si niliwajengea mashule? Mtanichagua kama mbunge wenyu 2027? Hebu nione, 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 nione. Asante, Your Excellency. Your Excellency, hawa watu wananijua na jina ya mtoto wa Kariuki wa Ndukaine, wa Kariuki wa Ndukaine, na nyinyi mkanipe.